Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku bado hajakubali kabisa kwamba Linah ana uwezo wa kumkataa Harmonize.
Kwamba atakataliwaje?
Unajua katika haya maisha bwana, mwanamke anaweza akawa ni mtu fulani hivi ambaye mna historia naye kwamba yule achomoi kwa msanii mwenye hela, achomoi.
Yep. Yep.
Lakini ikaja kwako akakuchomoa na hela zako, alafu akaja mwingine ambaye hata na kipato cha chini kidogo akamkubalia.
Ni kabisa. Akawa naye. Yaani kwa sababu ya maisha yanavyobadilika. Aishakutana na rafiki zake, labda marafiki zake, ndugu zake au yeye mwenyewe ambao wanadate na watu wenye pesa afu wanawaacha katika mazingira mabaya sana. Yeye anajiaminisha kwamba hapa mwanaume ananipenda, ana pesa zake, na mimi maisha kwangu kidogo itakuwa ni mseleleko. Alafu mwanaume kuja anampiga chini. Kwa kulingana na mazoea, unavyozidi kuishi unaona mabadiliko, watu wanavyoenda, wanavyonyanyasika kwa sababu ya pesa. Anasema mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye ana pesa.
Ukiachilia mbali na hivyo, mimi naongelea issue ya bahati, nyota.
Okay.
Yaani unaweza ukaenda kwa mwanamke una sifa sawa kabisa na mtu ambaye ni type ya yule mwanamke, lakini ukapigwa chini.
Okay. Kwa sababu ya hata kama una pesa.
Hata kama una pesa, lakini nyota imekataa.
Yeah. Inawezekana hiyo tena sana tu yani. Kwamba unajua hata pia hata sometimes hata unajua unaweza kuwa na pesa afu muonekano. Mtu akasema muonekano wa mimi hapana. Sawa na pesa lakini nataka kidogo hata muonekano hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo nataka kusema Harmonize hana muonekano.
Yani muonekano yule mdada anataka mtu gani? Umeona? Muonekano wa Harmonize uko fresh kwa mtu fulani. Kwa Linah akakataliwa. Pesa nayo ana jina kubwa lakini huenda yeye anataka, sababu ni nini ya kukataliwa?
Tunatafuta sababu.
Kwa maana yake wasema mimi nilikuwa nataka sawa, nataka jamaa na jina na pesa, lakini nilikuwa nataka kidogo nikipata mwanaume ambaye ana muonekano wa hivi au rangi ya chocolate hivi au mwanaume rangi fulani au mweusi hivi. Yaani yeye mwenyewe mtu ambaye amemchagua yuko kichwani mwake, nikipata mwanaume hivi nitaishi naye, lakini sio mtu wa hivi hivi kila mtu aje nitampokea.
Sasa Mwijaku bwana, tumetoka kukuletea ujumbe ambao ameweza kuandika kwamba hivi kwa ukubwa wa mziki wa Harmonize na pesa alizonazo Harmonize, kuna mwanamke anaweza kumtaka akakataa kweli? Acheni masiala nyie, huyu Makonde ana hela na anajua kuimba. Lakini vile vile hajakomea hapo, amekuja kumposti mdada hapa ambaye alionekanaga kujulikana sana baada ya kuwa amechora
Tattoo.
tattoo ya Harmonize kwenye kifua chake.
Yep.
Nadhani huyu mdada pia alionanaga na Harmonize hadi eti akampeleka kwenye show sijui wapi kule Kahama, sijui Mwanza.
Yeah, walionana, yeah, sure. Nikia ilikuwa ni alikuwa na tour zake club, siko ni club tour ya.
Unaona alikuwa na ile in the club tour Mwanza, akaenda naye, na huyo mdada alisema alienjoy kwa sababu yani ilikuwa ni familia.
Ni furaha.
Ilikuwa ni familia, ni Harmonize anatoka, anakuja wanashikana, bwana vipi, pole, sijui nini, unajua zile.
Kwa kamdada kenye akakutamani atakuwa huyu au hata mpenzi wangu.
Kwa yaani hamna, ni mashabiki tu hawakutamani chochote, labda pia uwezo ukajua moyoni mwake.
Okay? Kwamba sipata kama nilikuwa na enjoy, ni fly sana kikweli, sababu nilikuwa natamani siku moja Harmonize nimuonane naye, alafu nikaona naye.
Sasa Mwijaku akaja akasema kwamba huyu ni miongoni mwa mabinti wenye ndoto ya kukutana na superstar Harmonize kutoka Tanzania hapa hapa. Huyu ni miongoni mwa mabinti wenye ndoto.
Lakini sikukutana naye.
Anasema nitaendelea kutoa fact. Anasema kwamba nitaendelea kutoa fakti zangu kubwa na mapenzi ya raia wema. Anasema haya yanaitwa mahaba ni uwe. Alafu akaweka Konde Gang. Baada ya kusema vile komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba mwenda wazimu huyo, siwezi kuchora matatu kama hivyo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ningekula paka pua, sijui ana maana gani. Unasema kwamba mwambie Harmonize anitongoze mimi, nitamkubalia bila mahali yoyote ile.
Dada na mambo. Kama manake ni bure bure. Hata wazazi wake wakisema kwamba si ni nini mahali atoi, sasa sema hapana. Mkimlazimisha kutoa mahali anaweza kaniacha.
Huyu hapa akaja akasema kwamba walai hii pesa nitaipata tu.
Ipo siku. Kama manake pesa ndo inasababisha akose vitu vizuri anavyovitaka.
Jamani hapa kabisa.
Lakini pesa pia ni ukishapata pesa ukikubali ikakuendesha utajikuta hautafikisha hata umri, hata wa miaka 40 na 50 ufiki kule.
Nakubali.
Lakini inabidi hela uicontrol wewe mwenyewe, yani uweze kuicontrol, yani si kucontrol. Kwa sababu pesa inaweza kwambia sasa mbona unapumzika ndani wakati huko barabarani kuna watoto wanapita, twende basi nipeleke nikasimame niwaangalie. Kumbe inakupelekesha yenyewe. Ah, wenzako wanakunywa kule, kijana mbona umelala? Amka twende, nakupeleka kule club, unajikuta unatumia pesa mpaka unakuja unapata matatizo bure. Unaona? Kwa hiyo pesa inabidi uicontrol isikuendeshe.
Huyu anasema kwamba da, kuna watu ni mapupu duniani, unashindwa kumchora bwana wako ambaye anakuhudumia kwa kila kitu na kwenda kumchora boya mmoja hivi kweli?
Je, kama ana bwana, ila hapo sasa unajiuliza huyo mdada huyo huyo mdada huyo sasa hiyo tattoo afu ana mpenzi wake sasa, afu mshikaji
Unajua anajiwekea mazingira hatarishi sana hata katika kudate kwake. Au ndio mwisho wa siku anakuja kukosa watu wa maana, kwa sababu namchora mtu ambaye hawezi kuwa naye, alafu katika sehemu muhimu, sehemu ambapo mtu unafanya mapenzi unapaona.
yeah, huwezi kuwa naye sasa una kifuani kama unapaona kwa Konde Gang Harmonize nakupenda sasa yani kwa
Hata anaposema hata Rashid nakupenda, unakuwa unaniektia wewe.
alafu naangalia pale kwenye kifua chake pale ameandika Konde Gang Harmonize nakupenda, si vitu kama vile, nakuwa unakata moto unakata kabisa.
Ni hatari sana. Unasema kwamba superstar wa wapi? Kwa sababu kwamba hata mimi namtaka Harmonize jamani. Kwa sababu kwamba waambie DC wanatafuta kiki tu.
Hao wote hao. Lakini sasa hivi naona Harmonize ndio anataka kuonekana kuwa na skendo za wanawake sana kuliko hata mabraza zake ambao washaachwa kina Mondi. Sasa hivi naona Mondi hana hizo skendo skendo, sasa hivi kidogo amekuwa. Unajua zamani Diamond alikuwa anaongelewa sana, anapenda wanawake, anabadilisha wanawake, lakini sasa hivi Diamond
Alafu hata pia tudada tunakuwa tunaona huyu mtu yuko serious, huyu tuachane naye.
sasa hivi Diamond kwa amebadilika kabisa. Unajua zile kwa sababu tu unajua ameajiri watu wazee wakubwa pale Wasafi wapi makampuni yake, alafu unajikuta anaweza kupigizana pigizana vitoto vidogo vidada, anakuwa sio poa. Sasa bosi wetu unafanya mambo ya hivi kweli jamani? Kwa lazima kidogo naye ajiheshimu, behave kama mtu mzima. Shabadilika miaka 30 na kitu, sasa hivi mtu mzima huyo.
Huyu mwingine anasema kwamba buza tatu za wasanii mbona wanazo wengi tu jamani. Kwa sababu kwamba tunasubiri matokeo. Huyu mwingine anasema kwamba ujinga mtupu. Kwa sababu kwamba kwani Harmonize mwenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Kwa sababu kwamba mahaba ni mazito. Kwa sababu kwamba Harmonize yeye mpelekee moto huyo. Huyu mwingine anasema kwamba kabrini kitimoto. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba jeshi hawezi angaikia yule bibi kizee.
Lina. Jamani, kwa Lina amekuwa bibi kizee.
Sasa kwani wewe ulijua jeshi anaweza akalia kwa Kajala?
Alikuwa anamtaka. Mpaka anaimba na nyimbo kama unamjua. Kwa shangapo na Lina akawa serious mshikaji Harmonize akatoa na ngoma.
Kajala na Lina nani mzee? Nani mzee? Nani mkubwa? Kajala anaweza akawa mkubwa.
Kiumri. Labda kajaanza, lakini na Lina pia kitambo sana. Na Lina pia kitambo sana. Nakumbuka nyimbo na kina Saji na najua soko langu. Nakosa najua ni zamani elfu mbili na ngapi hapo ndio?
Sasa hapo ni zamani ndugu yangu.
Sajina, kipindi Sajina na hit Sajina 2008 au 2009, kwa zamani sana ipo kwenye game. Kwa hiyo unaona sasa na yeye umri umeenda.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nana, tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.